Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Sema, imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikiliza na likasema, hakika sisi tumeisikia Qur'ani ya ajabu, inaongoza kwenye uongofu, kwa hivyo tumeiamini, wala hatutamshirikisha yeyote na Mola wetu mlezi. Na kwa hakika utukufu wa Mola wetu mlezi umetukuka kabisa, hana mke wala mwana. Na kwa hakika wapumbavu miongoni mwetu walikuwa wakisema uongo uliopindukia mipaka juu ya Mwenyezi Mungu. Nasi tulidhani kuwa watu na majini hawamzulii uongo Mwenyezi Mungu. Na hakika walikuwako wanaume katika watu waliokuwa wakitafuta kujikinga kwa wanaume wa kijini, kwa hivyo wakawazidishia madhambi. Na kwa hakika wao walidhani kama mlivyodhani nyinyi ya kuwa Mwenyezi Mungu hatamleta mtume. Nasi tulizigusa mbingu na tukaziona zimejaa walinzi wenye nguvu na vimondo. Na hakika tulikuwa tukikaa humo katika baadhi ya makao ili kusikiliza, lakini sasa anayetaka kusikiliza atakuta kimondo kinamvizia. Nasi hatujui kama wanatakiwa shari wale wanaokaa kwenye ardhi au Mola wao mlezi anawatakia uongofu. Na hakika katika sisi wamo waliowema na wengine wetu ni kinyume na hivyo, tumekuwa njia mbalimbali. Nasi tulijua kuwa hatutomshinda Mwenyezi Mungu duniani wala hatuwezi kumponyoka kwa kukimbia. Nasi tulipousikia uongofu tuliuamini. Basi mwenye kumwamini Mola wake mlezi, basi haogopi kupunjwa wala kudhulumiwa. Na hakika wamo katika sisi Waislamu na wamo kati yetu wanaoacha haki. Basi waliosilimu hao ndio waliotafuta uongofu, na ama wanaoacha haki hao watakuwa kuni za Jahannam. Na lau kama wangelisimama sawa sawa juu ya njia, tungeliwanywesha maji kwa wingi, ili tuwajaribu kwa hayo. Na anayepuuza kumkumbuka Mola wake mlezi atamsukuma kwenye adhabu ngumu. Na hakika misikiti ni ya Mwenyezi Mungu, basi msimwabudu yeyote pamoja na Mwenyezi Mungu. Na hakika mja wa Mwenyezi Mungu aliposimama kumwomba wao walikuwa karibu kumzonga. Sema, hakika mimi namuomba Mola wangu mlezi, wala simshirikishi yeye na yoyote. Sema, mimi sina mamlaka ya kukudhuruni wala kukuongozeni. Sema, hakika hapana yeyote awezaye kunilinda na Mwenyezi Mungu, wala sitapata pa kukimbilia isipokuwa kwake yeye tu. Ila nifikishe ujumbe utokao kwa Mwenyezi Mungu na risala zake. Na wenye kumuasi Mwenyezi Mungu na mtume wake, basi hakika hao watapata moto wa Jahannam, wadumu humo milele. Hata watakapoyaona wanayoahidiwa, ndipo watakapojua ni nani mwenye msaidizi dhaifu na mchache wa idadi. Sema, sijui kama yapo karibu hayo mnayoahidiwa, au Mola wangu mlezi atayawekea muda mrefu. Yeye ndiye mwenye kujua ya siri, wala hamdhihirishii yeyote siri yake, isipokuwa mtume wake aliyemridhia. Naye huyo humwekea walinzi mbele yake na nyuma yake, ili yeye ajue kwamba wao wamefikisha ujumbe wa Mola wao mlezi, na yeye anayajua vyema yote walionayo, na amedhibiti idadi ya kila kitu.